Bapendwa banduku na dada katika Bwana, tunemilamukia sana tokea Zurich njuu ya hii neno la Mungu na ndugu Frank. Bwana wabariki vile kunetubariki huko ku Zurich, akwe nanyi fashote mwiko mudunia kule Mungu nashikia hapa sasa. Muniruhusu nisomeko neno moya iko mu 2 Pierre chapitre 1 ku verset 12 kufikisha ku verset 16. 2 Pierre 1 12. Juu kwa maana miye mitaanza kumikumbusha hii mambo hata kama munaiyua, hata vile munakankamishwa mukweli ya leo. Mstari ya 13, na niko naona sawa mzigo wakati yote ningariki mwili kuanza kumilamusha na hii makalamusho, kwa maana minayua mitatokakamo kwa kushitusha mpaka vile Bwana wetu Yesu Kristo alinijulisha. Lakini mitapenda kisha mi kwenda mwanzake paka kukumbuka hii bintu, kusema hii masauti. Mstari ya sesa, kwa maana haina mukufuata mabongo ile banatunga na hekima njo tulimijulisha uwezo na kuya kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini sawa bashuda bale baliona kuluria kwake na macho yabo. Banduku na badada, hii masauti nduku Frank naye aliweza kuiandika njuu na yeye roho yake parikuyaka kutukaburia paka neno, kutukaribisha kuneno. Alianza kupenda kutupatanisha ina na ye, lakini na Bwana baminifu na Mungu wa bya kweli. Haina masauti ya bantu, hapana matafsiri, hapana mawazo ya kimutu, lakini neno safi ya kweli ya Mungu. Tukumbuke ya kwamba kumwisho ni paka tu neno la Mungu, neno safi yo njo itadumu. Hakutakuwa matafsiri, hakutakuwa mawazo ya kimuntu, lakini mpaka tu neno pekee ya Mungu ya kweli. Njo kwa maana yote ile haiwezi kushimama mbele ya Mungu inafaa itoke ndani yetu, paka vile matafsiri yote inafaa ianguke, yote ile haiwezi kushimama mbele ya Mungu inafaa ituanguke, itutoke, njuku mwisho tushimame mbele yake sawa bibi harusi safi, kusudi tupate kushimama mbele ya Mungu bene kuvala mavazi meupe. Hii neno ya leo itusaidie kutukaribisha tena na hatua moya kuikifukuzio. Bwana tubarikishe bote. Tuombe pamoja. Baba aliye juu mwaminifu, tunakushukuru njuu ya wema yako na uaminifu yako, ile tunaweza tena kuonja, tukuna onja tena, tutaonja tena leo. Utubariki Bwana na utele ya neema yako. Bariki kanisa yako, uiunge mumoja. Tunakuomba juu ya jina lako Bwana. Urita kila mtu kwa jina lake, unayua kila mtu pa jina yake. Kwa ile tunakushukuru Bwana. Utubambe na mkono yako, utongoze, ututembeshe, Ushiruhusu shetani ashimame katikati yetu munjia, lakini utupe nguvu njuu tupate kumushinda uadui. Bwana, tunakupikia kisanti njuu hii neno ya leo itatupa tena nguvu, itaongeza imani. Kumwisho tupate kutoka hapa bene kubarikiwa. Bwana utubariki, njo maombi yetu. Amina, amina. Kumambo inangaria ma politique na madini vile inaendelea leo mudunia, kama tukukwe na ushiriki na Mungu, kama tukwe batoto ya Mungu, ilipashikuya tu ni information bule mukichwa, lakini roho na mumaisha mulipashikuwa hamuna kitu. Biwili vyote biko na mafaa. Kia kwanza tupate mbele njia ya kutupeleka kwa Mungu, tufanye onjo ya upatanisho ile ilifanyika ku Golgota, na kwa roho ya Mungu sasa tupate kuzalikwa kipya juu ya tumaini la ai, juu tupate kuya katikati ya bale Mungu hapa sasa mwenyewe alianza, kisha atamaliza nabo, atamaliza kanisa. Hii wazo nayo vile vile inakuwa ya bei kwangu. Kumukongo, mashiko ya kumukongo, mpaka vile maandiko inasema kila mtu alikufa mazambi yake, kwa mazambi yake, kwa makosa yake, ashivumbulake atasema ku kintu kinampusa juu ni mwene kufwa na bya mingi binesha kumzunguluka bya kidini, lakini mukironi wa kufwa ni kupitia paka mahubiri ya Injili njo huyu muntu beko na mulamusha anapokea sasa kufa kuyua kuvumbula sema ni zambi, anayua sema ni mwenye kutengwa na Mungu, ni wakupotea. Pale sasa anaweza kuomba wokovu na neema, pale njo anaweza kuonja Mungu. Mwii habari ya Injili ni ya mafakumbi sana, bantu babalamushe mulufu ya kiroho mulebeko, bavumbule ya kwamba Mungu ashipende lufu lwa mutenda zambi hata moya, lakini bote bageuke, babadilike, baishi. Eko nasema muneno lake, kutaka kwangu mie aina mutenda nzambi muntu mubaya kufwe, lakini atubu aishi. Bankondo bangu milikuwa ni nju bapate bujima, baipate mutele. Mungu hapa pa dunia ashikulete pa dunia imani wala kanisa wala dini, lakini alileta wokovu kubantu. Juu neema ya Mungu ilikuwa chemchemu ya wokovu ilionekana kufatana na Tite 2 verset 11. Leo tunapenda kusemako yule mamambo iko nafanika, kuku mamambo ya mingi unafanika ile ba politicien banashindwa kuelewa, mambo inapita kichwa, bekuna katika mbio njuu bapime kuibamba, lakini yote kunafika iko mbele ya macho yetu. Bintu bya mingi bile bikunafanika hatukuweza ta kubiongolea kusema bamingi abakwanza ta kuchunga hii mambo. Hii kizazi kilikuwa shazobelea sema guerre froide itendelea, sema bantu bendele pa vile bene kulitenga na inyewe Bulaya, huyu akwe adui mwingine, est ikombanishe est, est ikombanishe west. Sasa angalia akuya kauya mambo ina changer yote. Tukuna furahi sana njoo vile mambo ina changer, lakini kama tena tunaweza kuipanga mu maandiko, tukuna vumbula peupe tuku wakati kani sasa. Minesha kuiandika, milisema tena hapa Na kule kuvumbula kuona maana ya mapicha na masauti ya banabii kwetu sheye njo kintu kya kawaida sana. Tunapashi tena hakika kuoneamo sana hii neema ya Mungu. Bangapi pengo nasoma maandiko takatifu, lakini abashikie bile banandika, abaelewe ni mambo kani. Hii ni ruhusu hapa nipate tena kumshukuru Bwana njuu ya vile alimutuma mtumishi wake ndugu Branham, ule hakika Mungu alitumia munamuna ya kipekee mwiki kizazi yetu. Inafai tu kumupa Mungu sheria, kumupa Mungu raison njua yote ile kunafanya, kumupikia aksanti na roho yote juu tupate kushiriki na tupate baraka ene kwenea mu ile yote Mungu eko nafanya. Ni mwile namuna mwenda mashiko ni paka ule eko natembea na Mungu njo anaweza kubarikiwa. Ule kuna mfuata Mungu, ule kuna mkangala, anakangala kazi ya Mungu, anashindana na kazi ya Mungu, ashitapataka maendeleo, haitawezekanaka kushimama mbele ya Mungu. Ndi unaangalia hapa paneno moya nduku Miller alisoma mu kitabu ya nabii Isaya. Ndi unaangalia mweza 55. Minapenda nisome kwa maandiko fulani fulani njuu tuyue ya kwamba haina tu mkanda ile bantu baliandika, lakini ni mu maandiko takatifu. Mweza 55 kuanzia kumstari ya 6 verset 6: mumutafute Bwana wakati yeko unapatikana, mumuombe wakati yeko karibu. Muntu mubaya ache njia yake, muntu wa mahovu ache mawazo yake, arurie kwa Bwana, yeye atamshikilia buluma. Kwa Mungu wetu ule anekalaka ekunasamehe sana, kwa maana mawazo yangu haina mawazo yenu, na manjia yangu haina njo manjia yenu, ndivyo Bwana anasema. Lakini paka vile mambingu iko mbali sana yulu sana ya dunia, njo paka vile manjia yangu iko yulu sana ya manjia yenu, na mawazo yangu iko yulu sana ya mawazo yenu. Zaidi zaidi kumstari ya 6 ile tulisoma kwanza, mumutafute Bwana wakati ila nijachiria kupatikana. Itahakikishwa bado kidogo ya kwamba anahakikisha na anatimiza. Wakati ya neema inamalizika, mlango batafunga, bantu batalalamikia bilima na bishukuru, mutuangukie, mutufunike mbele ya ulasha kuikala pakichi, mbele kasirani ya Mungu, kufuatana na Apocalypse 6 verset 16. Mimi napenda tusome tena andiko ingine, niweke tena mkazo hapa. Haina mawazo yetu kushikirisha bantu boka, ila itakuwa sawa, lakini kama atulete i makalamusho ya mwisho, kumbi pale nkosa ni yetu juu tuliyuwaka, lakini atulikala kimya tuoneshe bantu. Kumbi tunapashi atakama tunaonekanika sa tuko babule mukusema ile wakati tukunasema mambo ya kiro beko na kuona saa muntu mwa wa bule zozo mwa hivi, abatakuona kusema weye uku vraiment na akili, batakuona tu kuwa bule, lakini tunaichika yote ile mara mingi, hata kama tuna na furaha, lakini tukunaichika tu njuu njo njia ile baritukaburia tupitiemo. Kumwisho itakishwa kwamba tuliamini Mungu. Mungu atashimamia neno lake, kusema atashimamia bantu bake. Tukuna neno lake lenisha kutuhakikisha sema neno lake haitarudia kwake bila kutenda.
lakini itatimizwa kinye ambayo baliitumia mbele. Paka vile tulisema inafai mbele mushikililio yetu ya kiroho juu ya maandiko baifungule njuu tupate kuingia sasa mubya kiroho. Na wakati Paulo anaandika wa Korinto asema muntu nyama ashipokele yake kusema ashishiki yake bintu bya kiroho ya Mungu, fatana na 1 Corinthiens 2 verset 14. Ile ni kweli na leo hata ni ba professeur ba yulu sana banaweza kusoma maandiko na akili yabo, lakini habatashikia nini neno wala neno wala uwezo ya Mungu. Inafai roho ya Mungu ikufunulie hiyo, njoo utaishikia pale sasa, njoo utaingia mwibi bintu vya kiroho, ibi bintu vya kimungu. Mungu atupeko mwii dakika maminiti ile tunaweza kusema hapa, Mungu atupe neema yake juu tupate kuangalia yako mwile alipanga kufanya. Kichwa cha mambo leo tunaweza kuisema hivi: kurudia kwa Yesu Kristo na kutimizwa kwa maandiko ya manabii. Mimi nawazia na hii kichwa ya mambo tukuna pita muyote kunafanyika hapa sasa. Hakika hatuwezi kukonte yulu, hakika tunaweza kularia pakuluria kwa Bwana. Haina tu kuhakikisha bule tu kunasema njuu tunaipenda au njuu tunaitaka, lakini ni hakika ile bari tuachiayo mu maandiko takatifu njo ile tunamini. Kuko maandiko mingi mu Biblia ile tunaweza kusoma, lakini hatutaweza kusoma yote. Mule Bwana alisema waziwazi, kuko makao ya mingi mu nyumba baba yangu, mi nenda kumitengeneza fwashi. Kama mi nenda mine mtengeneza fwashi, mitakuya kumibeba juu pale niko na mwe mkwe pale, kufatana na Jean 14 verset 2 na 3. Njo vile kuyeni kuandika mu Jean 14 na Matendo ya Mitume 1 verset 11 banaandika sema huyu Yesu anapanda kumbingu katikati yenu, atarudia paka hivi mnamuona anapanda kumbingu. Kuko tena maandiko ya mingi mu Biblia, 1 Corinthiens 15 kuanzia verset 51, 1 Thessaloniciens 4 kuanzia verset 13, na hii maandiko ingine Matthieu 25, fashi yote pale peku ile maandiko yako nasema yulu ya hii mambo mkubwa, hii mambo munene ya mwabari ya wokovu, ni kusema kurudia kwa Bwana. Tunaweza kutangulia kuuliza mbele. Kunapita miaka 2000 bepaka nasema balimongolea mpaka na leo haikufike. Naweza kuongeza hapo na hii ulizo sasa, tutayua je? Nikisema hapa sasa njoo wakati inafika. Hapana kusema kunapita miaka 400 au miaka 200. Njoo pale penye pa ile point pale, njoo pale inetupa hakikisho na kusema pa kushimamia kusema njoo sasa wakati hapa enenea haikupasha kuya mbele ya hii miaka. Njoo mambo vile iko na njoo vile banetonesha wazi wazi mu maandiko ya banabii munamuna ikunatimizwa, haiwezi kukotola. Na ile ni njuu ya vile barisha kupanga bintu pe waziwazi mu maandiko takatifu. Asema yo njo itatangulia kufika mbele, malama ya wakati, malama ya mwisho ya wakati. Njoo kusema tu masauti ya Bwana. Wakati mamambo itaanza kufika, munyoloke, mulamushe na bichwa yenu, njuu ukombozi wenu unakaribia, kufatana na Luc 21 verset 11. Bale banayua maandiko balisoma mabarua ya bamitume, banayua yote ile banandika mule namo ni ya mafaa. Tushisome tu ile banandika, Lakini tuipange mzuri mzuri pa mafwashi ile baliandika, ni kusema tuipange pa kila pafwashi yayo maandiko takatifu na ile banisha kwa njia yako sa puzzle, inafai kuipanga mzuri. Wakati ile nafika pale, tunayua mzuri ya kwamba njo vile ni sawa. Hapa paka hivi milisema tutasoma kwa maandiko njoo tuone mzuri ya kwamba tunafika wakati mule andiko ya mubiblia iko natimizwa mbele za macho yetu. Minapenda kwanza na barua ya Petro. Shebote tunayo mzuri maandiko takatifu, mitaisoma 2 Pierre 1, kisha mitasoma tena maandiko ingine muii mahubiri. 2 Pierre 1 kuanzia ku verset 19. Tunaisha kushika sawa hakika neno la wanabii kule ambayo ni munafanya mzuri vile Mungu naiteka mashikio yenu kule sawa kulampi ile kunangaza fwashi ile kungisa mpaka na pale shiku itaonekana na nyota ya asubuhi ilamuke mumaro yenu. Verse 20, mukiiwa mzuri ya kwamba hakuna unabii hata moya mu andiko inaweza kuya ya kutafsiri vile unatafuta. Verse 21, kwa maana aina kutaka kwa muntu njo unabii baliitoa, lakini ni kusukumwa na Roho Mtakatifu njo bantu balisema tokea Mungu. Hii njo yenyewe kishina ya mambo yote. Wakati inaangalia neno la Mungu na mambo ya wokovu, ya habari ya wokovu ya Mungu wetu, Mungu alisema kupitia bantu, njo kwa maana baliweza kusema ndivyo Bwana anasema. Juu hakika mubiblia tuku na neno la Mungu, haina neno la Moise, Eli, Abraham, Esai, lakini yote ni neno la Mungu. Mungu halitumia lwake tu byombo bantu balikuwa bene kujazwa na Roho Mtakatifu, bali Mungu aliangazia, anawatuma, Mungu anebaonesha njuu batangaze, bandike mapu yake ya wokovu hapa pa hii dunia. Ile ni njuu bizazi biote bile bitakuyakako bihakikisho ya kwamba Mungu ashikusemekanye paka hivi tu bule, lakini alitangulia kupangaka mambo yote. Mitaanza kushukuruaka paka Mungu juu ya neno la Mungu ile kunatuangazia sawa lampi ile kunangaza fashiangiza. Tulipashi kufanya nini kama tukwe na neno la Mungu? Munyoneshe, hatukupashi kuyua kwa kwenda, hatukupashi kuyua Mungu ni nani, hatukupashi kuyua Mungu anataka nini, hatukupashi kuyua mapu yake kuje, hatukupashi, tulipashi kuya bantu abayo kule bekunenda. Lakini hapa sasa tuko na neno la Mungu zaidi, tukunafika kumalizika mwisho zaidi, bintu vile Mungu alilaka muneno lake bikunatakata sana kwetu bila ritangaza ikuye mu mambo itafika mu dunia mataifa, ikuye mambo itafika mu makanisa, ikuye mambo itafika ku Israel, ikuye mambo itafika mu kanisa yote mzima, yote tukunaipata mu maandiko takatifu. Inafai tu kusema ba mingi bintu bya mingi bali bisema mu mapicha. Sasa ule ashiwe ile mapicha na ile mifano ya maandiko, mafumbo ya maandiko, ulashiwe maana yayo. Unasoma maandiko hata naisha Ashitayua kintu, atakuwa sashi asoma kintu. Lakini kama kwa neema ya Mungu tukunasoma neno la banabii mu Agano la Kale, kisha tunayua ile mapicha na malama, tunaweza kulinganisha mu Agano Jipya, mukipekee kitabu kya mwisho kya Biblia, tunaweza kusema sawa Petro, tunashika sawa hakika neno la banabii kombi hakuna kitu hakika kile kinabadilika, bile binabakia imara sawa mwamba vile nekalaka ya shokutenka. Ni kusema ni neno la banabii ile balitwachia. Mitapenda tena nisome pa imambo Ephésiens 3, Ephésiens 3, 3 ku verset 4 na 5. Mukuisoma munaweza kufikiri hekima. Donc, hekima ile niko nayo njuu ya siri ya Kristo. Mstari ya 5, ile abakoneshe batoto ya bantu mwi bizazi bingine, sawa vile baneifunula hapa sasa kwa Roho kuba mitume batakatifu na banabii ya kwa Roho. Mungu alitufunulia bintu. Banabii na bamitume balichimba mwile chemchemu ya ufunulo ya Mungu. Leo ni shie benyewe, ni paka shie aba njo tunaweza na shie kwenda kuchimba mwile chemchemu ya Mungu ya ufunulo. Tunaweza kusema na hakikisho yote, haina sema ni kulishifu, kusema hakika leo tunashikia na shie paka ile balibafunuliaka mwile wakati juu na shie banatufunuliayo. Kwa maana ni neno moya moya, roho moya moya iko naongoza mukweli yote, mpaka vile Yesu alisemaka, atemiongoza mukweli yote, atabeba ya ile niko nayo, atemitangazia mu Jean 13 verset 16, Jean 15 verset 16. Alitufunulia kwa roho yake, juu roho iko na chimba byote na upana ya Mungu. 1 Corinthiens 2 verset 10. Ile iko ya mzuri. Ni namuna balipanga bintu bya kiroho muneno, tuko na ile bahati ya kuweza kuchunguza. Haina bintu tu balitupa mumpepo paka hivi, njo ya kuongolea vile bitafika. Ni bintu biko na musingi, biko na musingi, biko paka sawa neno la Mungu, haiwezi kutenka, hakuna cha kuitenkesha. Ile njo ya kushangaisha muneno la Mungu, na njo yenyewe na shei tuko na shukuru sana juu ya ile. Kama tuko namkumbuka nduku Daniel, Nabii Daniel, ye njo alisema yulu ya mwisho wakati aliona vile mtoni munene banaitenkesha. Tuliona déjà ile alama ya kwanza, banyama ine banatoka mwile mai munene kufuatana na Daniel 7 verset 2. Tutafanya nayo nini kama atuyue nyama maana yake ni nini mkitabu ya banabii? Niko nakumbuka mzuri ufalme ya tatu ilikuwa ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndivalaka uniforme, ndikuwa na miaka 12. Wakati muntu wa mafana kuya, balianza kusema ni nyama munene. Bote balianza kuyaka sema ni muntu wa mafaa sana. Nikusema iko na cha kusema. Bantu bote balikuwa garde-fou. Tulianza kuona kusema ile msemeo baliitosha ni Biblia. Nyama mu Biblia ni uwezo. Inaweza kuwa uwezo ya mzuri, pia uwezo ya mbaya, inaweza kuwa ufalme, inaweza kuwa kiongozi. Ni kusema ni uwezo mwa hivi iko natumika. Ni kusema ni uwezo. Banekalaka beo naionesha mauwezo, magouvernement iko paka na banyama. Mainchi ya mingi utaona au beko na aigle, au beko na léopard, beko na tai au léopard. Njo paka vile mataifa ilibeba nayo ile mapicha ya mubiblia, ile itosha ni mubiblia. Est-ce que munashikia? Wakati Nabii Daniel aliona ile, alianza kujiuliza maana yayo. Pale anapokea jibu. Aba banyama ine ni ufalme ine au bafalme ine batalamkaka pa dunia, Daniel 7 verset 17 asema mirianza kupenda ni iwe ule nyama wa ine. Asema mishi kupenda ni iwe aba batatu, alianza kupenda huyu wa ine huyu, na mimi njo ile minapenda aba batatu bakumwanzo abanyinterese juu inesha kupita. Milipenda ni iwe huyu nyama wa mwisho, ufalme ya mwisho. Njo mwile namuna ile mambo deja ilimuinteresake ilimbambaka sana Daniel mwile wakati ule kunasoma Ufunulo ataona kusema huyu wa kuona Yohano ashikone bale batatu, ye aliona pako ule wa mwisho. Njo mambo ya hii wakati yetu kumwisho. Sasa kama unaangalia mambo, hekima ya Mungu namuna kani Mungu alipanga bintu, tunaweza kusema tu oh, Mungu wangu uku mkubwa, oh, uku mkubwa. Tuliona hii maufalme ya mwisho ni ufalme ya Kiroma, baliita asema ufalme ya Rome ya Balma, ba empereur bari kuyako. Iki kichwa kikunaongoza cha ile ya mpiri kile balipika sawa cha kufa kinatunzwa mbele za macho yetu. Sasa angalia hii ufalme ya zamani ya Kiroma yo inalamuka. Wakati Biblia unasema mu Apocalypse 13 asema dunia mzima iko na muabudu ule nyama. Apocalypse 13 verset 3 sema ile uwezo ilikuyakako, ile ufalme ilikuyakako, kisha inapotea, kisha inakuyako. Sema dunia mzima iko na shangaa. Apocalypse 17 haina shehe shetu kunasoma tunasema leo hii andiko inatimizwa mbele za macho yetu, kumbi tunaweza kushukuru. Kisha ng'ambo mwingine tunaguswa sana ndani, njuu tunaenda kumwisho. Munaona hii maufalme mengine yote ilikuyakako mbele ya hii wakati. Niko nakumbuka ile ufalme Britannique ile ilikuwa inatawala kipande ya dunia kufika paka na Seconde Guerre Mondiale, kisha inaanguka. Afrika yote, Asie yote, bote banabeba maindependance yabo, bote nabo banapenda nabo kutoka chini ya ngozi yabo. Ile kama niko nasema haina kuchekelea, ile Grande Bretagne haina tena Grande, inakuwa Petite Bretagne. Kama unaangalia ile kufuatana na maunabii mu Biblia, mambo yote ile ilipashi kufika ni njuu ufalme ya Kiroma, Empire Romain ilamuke, hii maufalme mengine yote ilifaa yanguke, baweke sasa mawezo yabo chini ya hii uwezo ya huyu njuu masauti ya Mungu itimizwe. Apocalypse 17 verset 13 17. Njo mwile namuna tukuna ionja hapa sasa mwi wakati aina tubule ufalme moya ilipomoka, lakini tukunaona tangia imamienja kumkongo muhimu wake ilipita, asema hii empire mkubwa soviétique na hii ma republique 15 inapomoka pomoka, iko nenda na kupomoka. Sasa ile empire munene kanakuwa kaloko ni njuu hii nyumba ya kueropa ipate sasa kulamuka umu mu Europe Centrale, paka vile balitanguriaka kuisema muneno la banabii. Hii maufalme mengine yote hata kama iko kabambi, je, itakuwa kiloko ukilinganishe na hii empire mondial hii kunalamuka hapa sasa mbulaya umu mu Europa. Hatutaingia mupana mwile mamambo juu kazi yetu ni hii kuvumbula kupitia malama ya wakati, tuku wapi, tunafikia wapi, kuya kwa Bwana kuna karibia mkimo kani. Tuliona mambo yanafika ku Golf. Milisema tangia shikwa kwanza, wakati ile balienda kuingiliana kule, milisema haikukwe mambo tu ya Kuwait, ilikuwa ni mambo ya kulamusha mambo juu bantu bote dunia mujima batomboke Israel, bamukombanishe Israel, mpaka vile milisema ba politicien baisha kushikia ile asema haikukwe tu mambo ya Kuwait au ya Saddam Hussein.
Lakini ilikuwa ni mambo moya basha kufuchika kule kumkongo, ilikuwa ni mambo moya bukulukulu, batangaze mwisho na ile mwisho, kisha balamushe dunia mzima ikakombanishe Israel ula analuria mwinchi yake. Mara mingi mine kalaka na hamu nyanjike mkanda nitumie ba politicien bote maandiko ya Musa na Yoshua yulu ya mamipaka ile Mungu aliweka alikaburia Israeli, ile aina na maana hata moya. Banze tu kusema oh, ni entité, oh, ni mkini ya benye barenda kuikala inafai batokemo ile materitoire ingariki ngambo ya Jourdain, ni ile makabiri mbili na kipande Musa deja alibapaka yo. Israel aiyabeba ile mafashi yote vile Mungu alibapaka bulongo yabo kumwanzo, njo mukini tu moya Mungu alibakaburia mipaka ye moya. Sasa njoo ya kulamusha tu kuwakisha moto, kisha babebe shiku fulani juu bende bakafanye fujo kule. Sasa mambo yako nafanyika pa sasa, tunapashi kuona chanisho mwisho iko tafanyika kubasora. Nayo maana ya basora mungalma ni kusema paradiso. Ni kule kubasora njo kule kulikuwa ka paradis, ni kule njo kule kunatokea ile mitoni ine mpaka vile baneandika mu Genèse 2. Ni basora maana yake ni paradis, mpaka vile milisema ile mambo inaanzia kule mwile fwashi. Kama unaangalilia kutokea ku Yerusalema iko ku est. Sasa ile itafanika ni kunori ya Jerusalem. Tunaweza kusoma mara tatu munabii Ezekiel. Ile kunafanyika hapa sasa deja ni kutayarisha kupanga bintu njoo ile mambo itengishaka dunia mzima mu ile mambo ile banesha deja kuandika deja mu maandiko takatifu na mambo ya vita ile itaua bantu ba mingi sana, batakuwa bene kushimama beko na kufwa beko na kabulana mamaski ya magazi. Mi naweza pa kucheka eske bantu banaweza kuyua kule banaandika mu Biblia, munayua namuna bintu beko na tayarisha njua ile Mungu eko na wacheka ni balmanjo beko nafanya yote ile. Na kule eske mulisoma mayuzini ya magazi mumkini yetu hii paka vile milisema mu Zakaria 14 verset 12, hii njo mapiko Bwana atapika bale bantu bote batenda kukombanisha Yerusalema, mili yabo itaoza wakati batakuwa bene kushimama. Njo vile nabii Zakaria alitanguliaka deja kuisema mu maandiko takatifu kusema batakuwa bene kushimama, maungu yabo inaoza. Tunaendelea na kusoma, mikulu yabo itaoza, macho yabo itaoza mule nekariaka mule itaoza mule nekariaka mule, malurimi yabo itaoza mu yabo binwa. Munaweza kuwaza hapo mzuri pa ile ula alisoma yulu ya Hiroshima anayua ni mambo gani itafika, lakini hapa bitaribika kupita, itakuwa ni hatari kupita pale pale, bantu bataoza, bantu batanguka pale na bilulu, macho na lurimi inaisha kuoza, bo batakuwa pale bene kushimama. Ile yote ile itafanika mara moya, akutakuwa kwa kukimbilia. Lakini munaona Mungu alisema muneno lake leo deja tunaweza kuiona, asema ile mambo itafika wakati maandiko yanasema Mungu emi atengiria mu ile mambo na maibwe na mambo yote ile itafika, atamalizana na bale bote batabakia. Kya mafaa kintu kimoya kya mafaa kubamba wakati bengo nasema mvita takatifu, ile masauti ku deja mkitabu ya nabii Joel njo vile baneandika, mitemisomea hayo temisomea mule be unaita sema mvita takatifu Joel 4 kuanzia verset 9. Joel 4 verset 9. Mutangaze hivi bintu katikati ya mataifa, mujitayarishe juu ya vita takatifu, mulamushe banaume bangufu, bachofwe, bapande, bantu bote ba mvita. Kisha banaendelesha. Ni Joel 3 verset 9 na 10. Kisha Joel 3 verset 12. Mataifa ilamuke, bapande mu bonde ya Josaphat, njuu kule meta ikala, njuu nyukumu nisambishe mataifa yote ya kumpembeni. Hii mambo itafika. Mu français ni Joel 4:12. Hii kunafika pa sasa, banaisha deja ni njuu ya kupeleka mambo yote ifike kuimvita ya mwisho. Munayua mimi nyeme nisha kwendaka mwile fwashi, miliendaka mu Koweït, mu Jordanie, mu Koweït, mu Syrie, ku Liban na ile mafwashi yote. Minayua ile mikini yote. Unaweza tu kubeba karti yako pale, utatafuta ka Israeli kaloko na lupe njote kaona ke kumpembeni. Kisha kama unaona sasa hii mabarabu bulongo yabo vile buku bunene, kuku mafwashi njo bantu bamingi sana. Juu ya nini bapende bandugu yabo ikale kule? Yote ile ni mapolitiki tu. Miliona ile mambo kule kumpembeni amani mu Jordanie, asema ile fwashi ba Palestinien bekunekala banaichunga paka vile ile saa ile ma Mercedes mzuri banesha kuweka mbele ya manyumba yabo, ma antenne ya matelevision basha kuweka yote kunangalia paka mumbingu. Bantu banapenda kushimama sasa, baanza kubasemea, banasema oh, bo aba angalia bo enangaika beko hapa, ola kubatafutia fashi abo bende bakekale. Paka vile milisema mishipende kwenda muhima mambo sana, ilifai bintu bikwe vile ni njuu dunia mzima ishirike ichukie Israeli, iseme ni nini ne mibamba mwei ne misi. Paka vile tuliona ile mpango ya Union Européenne na ta benye ba Américain na bo bali vote ile kuna tutombosha wakati kuna shikia bili tu be kuna sema ile ba Israeli balisema, kisha unaangalia hivi bantu wengine be kunafanya, mimi sikuyone, lakini njo vile balisema kulikuya bitunga bya maibwe basha kubikobeka kumabiri ku babibambashi yulu, kisha bane bimwanga chini, bali batupia bile bitunga bya maibwe njuu bachaye bantu. Hakuna muntu akunasema ile mambo pa dunia peku vraiment injustice, hakuna muntu hata mwana anasema ile mambo na ta kwenye kuma information kukupaka bintu paka bya uchakuzi. Hakuna namuna ya kuona mzuri ni nini inafuchama kule kumkongo. Haina uhitaji paka hekima ya Salomo njuone ile mambo yote bintu bile biko nafanyika mwi wakati yetu. Ibi bintu ibi bikunaonesha tu ya kusema ni mwisho, mwisho na karibia. Tulisoma sana Matthieu 24, mu Luc 21, mu Luc 17, na maandiko ingine ingine mu maandiko takatifu ile kunasema njuu ya hii mashiku ya mwisho, hii nyakati ya mwisho. Mbabarua ya bamitume Paul alisema yulu ya mashiku ya mwisho mu maandiko kwa Timothée, 1 Timothée 4 kuanzia kumstari ya kwanza. Roho kunasema waziwazi ya kwamba kuma wakati ya mwisho bantu batacha imani, bataambatana na maroho ya mtomboshi na mafundisho ya mandemona kwa bujanja ya ba mwalimu babongo bale mazamiri yabo enesha kuharibika, batanza kufundisha asema bashiowe, baache byakuria, Kuendelesha kusoma mpaka na verset 3. Inje bitonekana mzuri, lakini Mungu anatangulia kuona kintu mbali. Kile inje bantu wanaweza ukiona sawa ni cha utawa, ni cha utakatifu, Mungu alikita sema ni mafundisho ya demo. Kuku na katikati ya maminifu bantu bazuri. Sasa wakati unashikia bantu bengine yulu ya ndoa, juu banandika hapa asema banaonesha bana kataza bantu bashowe. Munayua asema Mungu njo alileta mambo ya kwa mwanzo, alisema aina mzuri mwanaume abaki peke yake. Genèse 2 verset 18. Ni naye anaweza kushimamisha usawa ile Mungu alipanga? Ile yote inabakia yo ni ma exception, ni bantu bakuchakula, lakini mpango ya Mungu ni muntu ashibakie ye moya, atamufanisha musaidizi wa kufanana naye. Sasa kama kanisa yote mzima na bantu bamingi banaanza kuwaza sema haifai tu bao beno, nasema ile njo kujitoa mujipekee. Biblia yo inatondolele mambo yote. Muyi tulisoma mu 2 Thessaloniciens 3, banandika 2 Thessaloniciens 3 verset 1. Donc 1 Thessaloniciens 3 asema bantu batakuwa bachoyo, bakupenda phrase, bakupenda fedha, bakiburi, bantomboji kubazazi. Kufikisha na verset 2 bakujivuna. Donc 2 Timothée 3. Munaona ni peko tu ni mambo mingi bananjika hii kunatimizwa mwi wakati yetu akuya kwaka wakati sahihi. Mimi naweza kukumbuka sema mwile wakati pale she tulianza kukomea, tulianza kulamukianaka kufuatana na wakati. Hata kama muntu anapita ta umuiwe au hapana, utamulamukia yambo ikwe busubuhi au magharibi. Leo bantu beko napitana hata bafamiane, bantu asita kushituka ashita kuangalia ma wakati na badirika, bintu bina changer, bantu banakuwa baduishi, nzambi inaongezeka, mapendo ya mingi itapola, kufatana na Mathieu 24:12. Njo paka vile itafikia na imani. Njo kwa maana Bwana kunasema wakati mwana wa mtu atakuya atapata imani pa dunia. Leo bantu banamini nyakanya mabintu, bantu banamini makanisa, banamini baskofu, banamini bya kuamini, lakini Mungu abamamini. Pale njo pe kumambo bale banamini Mungu bekuna kusema bana kula shinda kuamini bila anasema muneno lake. Banisema mu Jean 7 wakati Bwana anasema ula nanyamini mimi, vile maandiko nasema mitoni ya maji ya bujima itabubujika ndani yake. Imani ndani ya Mungu iko ya mafaa sana. Banandika mu Jacques asema shetani anaamini anatetemekaka. Jacques 2:19. Mambo haina tu kuamini bule Mungu, lakini kuamini bile Mungu alitonesha mneno lake. Juu tupate kumupa Mungu raison, tulipange ngambo yake, tushikangale naye, lakini tumukangale adui, lakini tumutii Mungu. Ndio kumambo enangaria mabintu bingine kufuatana na mwisho wa wakati. Tunekala tunesema ikuye ma tetemeka kwa bulongo, makelele ya vita, mabipupu, manjala au mabintu fulani fulani vile vitafika. Kama kunasoma vile mamalari munene kuna bamba mudunia na masida vile naongezeka, hakuna dawa, hakuna cha kuipolesha. Ni nini ile kupaka nenda kuongezeka, bintu bipa nenda kuharibika. Wakati Bwana alisema ile ilifika wakati ya Noa, itafika mshiku ya mwana wa mtu, na ile ilifika mshiku ya Sodoma na Gomora. Tunaweza kushuhudia kusema Bwana ulisemaka kweli, njoo vile binafika binaribika na kupita vile bilianza kufanyika kata mwenye mwile wakati boka ya Mungu inatoka ndani ya bantu. Sasa hali tu ya nje dini banaichunga, lakini ndani kupatana na Mungu hakuna ako tena, akupatikane. Paka vile tulisema kumwanzo, cha mafaa ni bantu bapatane kupitia mahubiri ya Injili na mwenyewe ule beko ne bataia mahubiri, ni kusema Yesu Kristu Bwana wetu. Kwa maana aina tu Injili ni njo Injili ya Yesu Kristu Bwana wetu.
Hakuna tena mwingine. Njo paka vile hii injili inafai kuitangaza ku mataifa yote njuu ikwe ushuda kufatana na Mathayo 24:14. Sasa mufikiri kama mimi nabeba hii Bible, mimi nenda nayo ku Strasbourg kwa évêque moya hivi ule eku na kipande munene kia Strasbourg na kanisa ya Rome, mishiuwe kipande kani kiku na kanisa ya Rome kule kwa Strasbourg, iko nguvu kupata nyumba ya kubeba kule. Kama leo aupate fwashi kumeza mzuri, ni kusema hauna nafasi ya kuikala pale, banakuonesha mlango wa kutokea kumwisho, utapatikana pengine munjia tu njoo tuhubiri neno. Kile milipenda tu kusema ni hii: kama leo tunaenda kukonkola kumulango ya makanisa na mahubiri safi ya neno, mine miuliza banduku na badada, mwe banduku na badada bapendwa, nani atatufungulia mulango njuu ya neno? Sa vile bilikuwa kwa mashiku ya Yesu, njo paka vile biko na leo. Abapende Mungu pale banamuhitaji na benye ba politicien beko na taya njina yake na mandiko, beko na itaya njo maintérêts yabo. Sasa ule mwenyewe mwene ile masauti abamupenda bapenda hata kupatana naye. Tunapenda tukunaishi mu wakati mule mawezo ba politique bote bana chakula kimoya, beko nenda munjia moya. Niko nasema njuu ya muntu moya, ndugu bwana Ratzinger, milishikia bila riwezi kusema, asema bantu beko na critiquer ile ni ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni vile kusema ma puissance yote inaungana pasho Kristo, pasho kichwa mwi umoja. Kristo mwile uwezo yabo, Kristo aina njo kichwa, abawezi kuisema, inafai kuisema chini chini, mupika Kristo ye njo atakuwa kichwa ya ile mamambo yote, ile maumoja yabo. Kristo ye eko natazama kankunji kaloko. Ushongope we kankunji kaloko, kwa maana baba yako aliona mzuri amipe ufalme. Luc 12:32. Mwaka kankunji kaloko ni ye njo eko na utawalo, ye njo mchungaji mwema. Kale kankunji kaloko njo bale bankondolo bale kunaongoza, ekune banwisha, ekune barisha. Anapenda bakwe na bujima na bakwe na bujima mutele. Kumbe kukumwisho kutakuwa bintu mbili mukiro, kutakuwa umoja ya makanisa yote ya aba bote bakomba mazebu yote bataungana bote mu œcuménisme kwa conseil œcuménique ya makanisa. Tunayua leo ni nani yako na sauti mule ya mwisho. Abataibebaka, abata mpango, basha kubebaka déjà mpango yote ya mwile mamambo yabo. Mambo ya pili, kutakuwa kankunji kaloko ni kanisa Yesu Kristo, bale kwa imani sa vile bobe kuna mwikario maisha ya Mungu, abawezi kuingia mwile mambo muungano ya bapoliticien, hata kama kunaonekana sema ni ya kidini. Nataka vile kale kankunji kaloko bate baona sema abawezi kubechika tena pa dunia pale. Sasa kila mtu ilifaa ingie mule ndani, ili kile kitu kitakuwa kizuri sana, ule wote sasa shitengiamo batamubeba kusema ni wa majimu, njo anakatala kuingiamo mukintu kizuri sa vile anakitupa. Lakini she tunavumbula kupitia hii neno la Mungu ni nini kunafanika. Aina tu salama ya yuluyulu ile bapoliticien beko nilikaburia kiasema kisha itabari ase kisha itaisha. Mambo ni salama ya Mungu. Ile Paulo anaandika mwa Corinthiens asema kisha kuhesabiwa haki kwa imani tuko na salama ya Mungu. Romains 6 verset 5. Ule analitungia salama ya ye moya pasho Yesu Kristu inafaa ashikie hivi, ni salama ya politiki, ni salama ya bongo itashinda.
Ni paka tu salama ya Yesu Kristu Bwana wetu, ile salama njo itadumu lote na milele yote. Amin. Kwa ile hatuifai tuiseme nguvu sana juu aba bantu paka vile tukunesema beko natumia paka njina ya Yesu njo akonesha bantu asema nabo ni baminifu, nabo bababebe mzuri. Mwineno tulisoma, tunaweza kuongeza po masauti ingine mkifupi au kuisema hapa. Sasa ni mambo ya kuvumbula malako ile Mungu alileta kubaminifu paka vile kukuta bile banabii balisemaka vile makanisa na mapolitiki itakuya kuku tena bile Mungu alisema njoo ya kanisa ya Bwana. Alipendaka kutuma nabii mbele ya ile siku mkubwa ikongopesha Bwana kufika, kufuatana na Malaki 4 verset 5. Hii andiko mitaisoma juu bote bayue kwamba njo vile baniandika mu Biblia. 2 Pierre 3:10. Shiku ya Bwana atakuwa sawa mwivi. Ile shiku mbingu itapita na makelele, bintu vyote vya kuwaka bitayeyukwa mumoto, dunia na vyote bikupa dunia bitalungula. Aina mimi naisema, ni Mungu anaisema mwagano la kale na gano jipya mukitabu ya nabii Malaki. Minapenda nisome Malaki chapitre ya mwisho. Hapa banandika Malaki 4 verset 1: tazama shiku ikuna kuya ikuna waka sawa tanuru, bakiburi bote na bantu babaya bote batakuwa sawa mayani ile nalungula. Ile shiku kuna kuya itebachoma. Ile shiku kuna kuya vile shiku ya neema ya wokovu ikunafika kumwisho. Miliandika mukaleka kitabu miliyeka hapo asema Vision 7000. Minaomba kila muntu abebe akasome, lakini kwa Mungu mila kusawa shiku moya, njo vile banandika mu Psaume 94, 2 Pierre 3. Wakati she tunawaza sema dunia hii Mungu aliumba mashiku shita, alipumzika siku ya saba, alibariki na kutakasa siku ya saba, alipumzika juu ya makazi yake yote, Genèse 2 na 3. Kumbi sasa hapa tunachofwa mu miaka 6000 tangia Adamu, ile mila ya saba itakuya ni mwaka ya kutawala ya Mungu kufatana na Apocalypse 20. Itakuwa ni miaka ya salama ya utawala ya Mungu juu miaka 2000 ilipita kwa Adamu kufika Abrahamu, 2000 tokea pa Abrahamu kufika pa Kristo. Sasa hapa tunatafuta kukuenesha 2000 ans tena. Sasa ile miaka 7 itakuwa ni utawala wa miaka 1000, kisha wakati itaingia milele. Tunafika mu kizazi cha mwisho. Hakuna muntu anayua kuna bakia tena miaka ngapi, hakuna muntu anayua. Sasa kuchangamusha bintu kusema kutakawia tena sana, bitakawia, ile itakuwa ni bongo kuisema tena, sema mishina na ya kufanya kama njo vile biko ile tena ni vya bongo. Inafai kwa bakiasi kulitoa kwa Mungu, kumutumikia, kumfuata, kujachilia, tutayarishe juu ya ile shiku ya utukufu ya Bwana, shiku ya kulorea kwa Bwana. Njo agizo ya wakati. Tushikue bantu bashiwa hekima au kwenda mumanjia kwanza kusema bintu bya mvuruku, lakini kuya safi na bakiasi mpaka na kumwisho, mpaka vile tulisoma hapa. Shiku kuna kuya, Malaki 4:1, ni shiku ya Bwana itawaka sawa tanuru. Mkipekee shiku ya Bwana kuku maandiko ya mingi mwagano la kale na mwagano jipya. Kuku moya ya mwagano Mwagano la Kale iku mu Esaïe 13 ya uwezo kabisa. Esaïe 13 kuanzia kwa verset 6. Murie njuu shiku ya Bwana iko na karibia, iko na kuya sawa kuharibisha kwa Mungu wa uwezo yote. Njo kwa maana mikono yote inalekea, roho ya muntu wote inachoka, banapikwa na kushitushwa, maumivu na kujinyonga kune babamba, banaanza kujinyonga sa mwanamke kumkaji, bekunangariana na kutetemeka, mauso yabo inavimba. Ku verset 8, juu tuyuwe hii mambo hii ba itafika, banesema ni mambo kani? Ni mushiku ya Bwana, ile itafika mwile shiku ya Bwana. Minapenda nisome tena mu kitabu ya Nabii Joel. Tuko nasoma Joel 2, mutaona kwamba shiku ya Bwana inalinganishwa na majeshi ya baskari ba mingi sana. Aina mimi naisema ni neno la Mungu. Mimi napenda nimisomee waziwazi umu Joel 2 kuanzia kwa verset 1. Mupike parapanda Musayuni, muipike pa kilima yangu takatifu. Bakaaji bote ba muinchi batetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuya, inakaribia. Ni siku ya giza, siku ya giza mkubwa ya bushiku, siku ya mawingu na giza. Ikuna kuya paka vile asubuhi na lamataka mbilima. Tazama, bantu ba mingi sana bawezo vile abaya kuyakako, abata kuyakako tena ba vile mubizazi. Joel 2, 1 à 2. Hii inambatana na siku ya Bwana. Banasema mambo itafika mshiku ya Bwana. Nasema hii aba bajeshi, aba baskari ba mingi, ba mingi sana vile abaya kuyakako tangia dunia iko dunia, paka vile tunatoka mkusema biote bikunaonesha vile mambo itafikaka. Baba bantu beko hapa banawaza sema tuko hapa njo kuleta bya boka haina vile, lakini hatuwezi kuikala kimya. Ile tukunaona ikunatimizwa kufuatana na neno la Mungu, inafai tuitangaze, tuiseme. Sasa kama bantu lwabo bashiki, lakini pale banesha kukalamushwa apate kwa na pakucholewa, ni kusema kubebe makalamusho na bei, kwa maana mnaona banasema sana hapa juu ya siku ya Bwana. Hapa banaiweka peupe, banatuonesha siku ya Bwana vile itakuya, vile itaanza. Njo mwile namuna tunaisoma, kwa maana siku ya Bwana inakaribia. Yo hii ni siku ya giza, siku ya bushiku, siku ya giza, siku ya mawingu. Iko na kuya paka vile asubuhi inazambalalaka kubirima. Tazama, bantu ba mingi sana, baskari bawezo vile abaya kuyakako akuta kuyaka tena bavile mu bizazi. Joel 2 verset 1 na verset 2. Na hii ndoko mila na she bote bale tunayoa neno la Mungu, tunaona kusema hapa ni mambo ya Gog na Magog. Mu Apocalypse 20, wakati shetani batamutosha mushimu mprison, banasema munda miaka. Tulurie pa mambo, kichwa ya mambo yetu na mwi mambo ya wakati yetu. Bale bote batakusa byote bile beo nakusanika mudunia ikunatuonesha ile mambo itafanika mwaraka je, ile itafika paka hivi. Kwa ile tukuna akili yene kuenea Ya kuyua kusema Bapalestinien bote abatapumuzika, haitawezekana. Hezbollah, vita takatifu, njo kule batanzia, abatapumuzika, hakutakuwaka salama mwile fwashi mpaka na pale Mungu mwenyewe ataleta kupumzika na salama ya ye Mungu. Hivi vikunaonekana hapa sasa ni kusema ni kipande kya mwisho njo kile kinaanza mbele ya macho yetu, mpaka vile barisha kuisema kama hapa sasa tunaendelea kuwakisha moto paile kuonesha babiana ba 18 na 20 ans bale abayue abapende vita, kama tunabusha sema ala eko na kuangalia na neema, kama unafanya hii unafanya ile, njo paradiso yako, njo ile pe kunaonesha bantu. Kisha bale babiana banenda kufanya ile mambo, ile itawakisha moto munamuna dunia mzima itasongwa ingiliemo sasa, haibitafanyika na munamuna ingine, itakuwa ni kintu kile bana force. Sasa wakati dunia itengiliamo seke, wakati itafika ya bo sasa Mungu aishane nabo abamalize. Mite misomea andiko ile Mungu atafanya tena. Mishiuwe mishifurahi njuu ya bile bantu bite bafikie, lakini nikuna furahi vile Mungu apate kujitukuza, ataonesha ulimwengu mzima, asema aina bonjo beko na sauti ya mwisho, lakini sauti ya mwisho ni yeye njo anaisemaka mumbingu pa dunia ku Israeli na kwa mataifa. Ezekiel 38, Ezekiel 38 kuanzia ku verset 22, verset 38 22. Hukumu yangu mitamushi yayo kwa mvula, kwa bipupu, mitamumwangia kasirani ya moto yulu yake na yulu ya ile mankunji ya jeshi ya baskari atakuwa nabo. Mitaonesha uwezo yangu na bukubwa bwangu, uwezo yangu kumacho ya mataifa yote, batayua ya kwamba mi njo Bwana. Ezekiel 38 verset 22 na 23. Mungu atanyeshesha moto na kiberiti tokea mbingu pa ile majeshi yote itakuwa pale. Kusema mwisho itakuwa ya mubaya sana kubale bote bale, ile majeshi yote itakuwa kule, ile tenda kukombanisha kule. Kama tunalinganisha na Apocalypse 19, mitasoma Ezekiel 39 kuanzia verset 8, banaandika kusema bataanza kuchoma ile mabunduki miaka 7, ile mabunduki tabakia. Banaandika ku verset 10, verset 9 na 10, Ezekiel 39 ku verset 12 banaandika bataanza kushika bantu miaka 7, miezi 7 plutôt, bataanza kushika bantu miezi 7. Kumbi unaweza kufikiri ni bakufa ngapi nafai kushika? Inafai miezi 7, miezi 7 njo kushika bantu bale batakufa. Ile majeshi itakuwa kule, mishi tapenda kwa kule wakati bataanza kushika kule, paka vile tulisha kuisema, njo vile banaiandika, njo vile bitafika. Mimi nasoma verset 12 paka vile banaandika Ezekiel 39 verset 12, nyumba ya Israeli itebajika njo kutakasa inchi ile takawia miaka 7. Na we mwana wa mtu, Bwana Mungu anasema hivi, onesha bandeke bote bale banalukaka na banyama bote ba mashamba, mukusanyike, mukuye, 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 mutoke mafashi yote, mukuye kuyi sadaka nikune mitowea mbirima Israeli. Mutakulia nyama, mutakunwa lamu, mutakunya nyama ya banguvu, Mutakunywa damu ya bafalme bapa dunia. Ezekiel 39 verset 17 na 18. Kuendelea na kusoma. Ndi kutakuwa bandeke batakudia sana, bandeke bampori batanza kuria kule muile mashiku mpaka na pale batebajika bote, bataanza mbele kuria ile chakula ile. Mambo moya moya baniandika mu Apocalypse 19 juu muyue asema ile mambo itafika hakika mbele ya miaka 1000 kwanza. Apocalypse 19 verset 11 baletonesha vile Bwana iko nashuka sa mfalme wa bafalme akwa ishe vita ya mwisho. Verset 17, miliona malaika alikuwa mwenye kushimama mbele ya yua, alilalamika na sauti ya nguvu ekunonesha bandeke bote banalukaka mumbingu, mukuye mukusanye njo karamu mkubwa ya Mungu, juu mkurie manyama ya bafalme, nyama ya bashefu ya basoda, manyama ya bauwezo, paka vile banandika mwagano la kale na mwagano jipya. Juu ni mambo moya moya banabii baliisema na bamitume. Tuseme ni nini itafika kwetu hii magharibi? Mambo ni tuvumbula kusema kurudia kwa Bwana, kurudia kwa Bwana wetu Yesu Kristo kula karibia sana. Alileta malako mu Jean 14 sema mimi nenda kumitengeneza fwashi, kama mimi nesha kumitengeneza fwashi mitarudia, mitakuwa kumibeba. Jean 14 verset 2 na 3. Sasa wakati pale itaenea atarudia kwa kubeba bake kwenda nabo pale, tutakuwa naye sasa mutukufu. Ile sapa dunia bintu bibaya matari itangukia hii dunia. Mwi wakati tukubali beko na chekelea, beko naona bule, beko na zarau, lakini kumwisho shenzo tutakuwa bale batafurahi, bale batashiriki mkaramu ya Bwana pamoja na Bwana. Lakini mbele mwile wakati tukuna furahi hukumu, kisha Mungu ateshana na dunia, ateshana na dunia na baadui ya Mungu na baadui ya Israeli. Jule kwa adui wa Israeli ni adui wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kusema anapenda Mungu kisha achukie Israeli. Mtu wa vile inafaa akili mulurie pafwashi. Mungu ni Mungu wa Israeli, alichakula taifa yake. Ule anagusa, ni kusema ule anagusa Israeli anagusa kamuricho ya Mungu. Njo vile Bwana anesema mu Zakari 2 verset 8. Tunapasha na sheku isema wazi wazi. Kumbi basi Bwana alitupa malama ya mwisho wakati na matari yote tafika. Tunaweza kusema mpaka na leo shi mambo hii yatufikiaka shiku hii yaisha kukufuashi kule kunapita njala, kukufuashi ingine ni mama inayala, mafashi ingine ni kutetemeka kwa bulongo aina paka mu Strasbourg ku Autriche Bavière ikutetemeka kwa bulongo inazambalala mafashi kwa chana mudunia. Fashi yote tunaweza kusema hakika andiko inatimizwa mbele za macho yetu. Paul alianza kuangalia paka vile tuko naisoma mu 1 Thessaloniciens 5 kuanzia verset 20, kuanzia verset 1, aliangalia kumwisho ya mwisho wa wakati, alianza kuona pale palikaria bintu byote bilikuwa mukimya musalama, haitakuwa vita na makelele ya vita, manjala na mawakati bintu binapanda mabei, maisha inakuwa nguvu. Ase njo itakuwa ya mafaa sana, ya mafaa sana. Kumwisho itakuwa ni wakati bantu watasema salama na kimya, njo maumivu bashitushe te babamba. Fatana na 1 Thessaloniciens 5 verset 3. Biote beko nafanya ni njuu ya salama, ni mambo ya ile salama njo yenyewe ile ilifaa ifike paka hivi. Tumitoka mkusema hii juma aba baduzu basha kwenda kupatana ku Rome juu bendeleshe kupanga kutengeneza juu bone hii mambo yote itafanika na mabank central ku Europe bote Bekuna chofwa kubale batachofwa kubale bataluria kumkongo kumwisho na mainchi ya ae bote batengiriamo juu bote beku mwile ufalme ya Roma tangia zamani, hakuna ule atajama na vile mambo itafika basha kuipanga mzuri. Kutakuwa bale bote batengiamo auya na lukioko na lukioko bote batengiamo. Tukuheri vile tukunaishi ile zaidi kuona kuvumbula namuna kani wakati inachofwa njo ya mafaa na mwi umoja kintu kimwani kya mafaa sana njuni umoja tena ya makanisa chini ya kichwa mpiga Kristu. Seke inafai kusema waziwazi pa ile mambo kubamba position wazi juu ya Kristu na juu ya neno lake, kuliweka ng'ambo ya Bwana, hapana kufuata bantu bamingi, hata kama binaonekana banikipenda kinangala sana kumacho kinaonekana kizuri, lakini haina njo njia ya kanisa ya Bwana. Njia ya kanisa ni kanjia kembamba konjo inapeleka kubushima, hapana hiki kinjia kinene hiki unapeleka kupotevu. Ile batasema itakuwa ni salama na kimya, njo mambo ile nabeba maana ya nguvu sana tangia mashiku ya Gorbachev banafanya matitre munene sana, mbegu niendelesha na kuifanya mpaka vile milisema mweropi yote mwii miezi ya kumkongo tangia Oktobre na Novembre ya hii mwaka ilipita kunafanyika mambo ya mingi, bantu mingi bakuwazia kile mambo kufika. Ndiko nimeonyesha tena kama leo Bwana nitukabiria mwaka mwao mbili au miaka mingi mishiwe au kutakuwa ni miaka sao bia miaka 10, Mungu anayua. Tunaweza kuangalia kumkongo kushuhudia kusema hatukuanze kwa wazaka sema hii mambo itenda mwaraka hivi mpaka na pale Mungu ajifunule, Mungu abariki taifa yake, atimize malako yake juu na shetu tupate kusema siku moja, sema neno la Mungu inatimizwa ndani yetu. Ayene kusema tu inatimizwa tu bule paka mukipolitiki kisha na Israeli na mudunia, lakini ile siku ya mzuri itakuwa ni kama tunasema leo hapa sasa, neno la Mungu inatimizwa sawa kweli ndani yetu. Ni pale tu njo tunaweza kufurahi, kulalamika malalamiko ya furaha. Leo tukunaangalia hii mambo yote na huzuni iko nafanya mubaya kuangalia kuona bintu byote bantu bote bekunaenda munjia kupotea, lakini tukunashukuru Mungu vile she tunaweza kuona na kuona vile mambo inachofa kufatana na masauti ya banabii. Tunaweza kusema sawa Petro vile alisemaka, tunashika sawa hakika neno la banabii 2 Pierre 1:19. Kisha kuna kuya hii onyo, mkunafanya mzuri vile muneishikia sawa kulampi mwangaza ile kunangaza fashi ya ngiza. Neno ile Mungu alifunula inakuya nuru muyetu njia, inakuya taa, inakuwa mwangaza kuyetu mikulu. Tunamshukuru Mungu wetu njia ile. Sasa kwa kumaliza hii onyo, kutuonya kama kuku muntu katikati yetu ayatoa maisha yake kwa Bwana, afikiri tena paile kama anaweza kumtelea au hapana. Mwache hii neno imiguse, neno la Zaburi, neno la Waebrania. Leo hii kama unashikia neno lake, mshifanye maro yenu mgumu. Psaume 95, Hébreux 13. Bwana ekunaita Hébreux 3, mukuye kwangu mwebale munachoka na mizigo mnalemewa, temipa mapumziko, mitemipa mapumziko njoo ya nafsi yenu. Kisha na hii neno mishitatupa inje ule anakuwa kwangu, Jean 6:35. Leo hii tungariki mwakati ya neema, leo hii tungariki mwakati ya wokovu, lakini ole kama hii wakati inapita. Paka vile ni hakika Mungu ni Mungu, alipanga mapu njuu ya bantu ya wokovu, Na sasa tuko naishi kumwisho wa wakati ya neema. Hakika hii siku ya neema nayo itafika kumwisho, na ile siku mkubwa ya kuongopesha ya Bwana na mahukumu itangukia hii ulimwengu. Hii itafika kufuatana na ushuda ya neno, kufuatana na alama ya wakati, kufuatana na kutimizwa kwa manabii mwi kizazi yetu, maunabii mwi kizazi yetu. Ule eko na mashikio ashikie kile Roho kunaonesha makanisa. Ule anapenda kubeba mpango wa kumfuata Bwana ashiwaze pa ile mambo, lakini alukie pa hii neema Mungu analeta juu kubeba mpango juu yake. Hii maraison haikontake mbele ya Mungu, ni paka mpango njo kuna konte. Kuko bale banaweza kusema biana, banaweza kusema oh, shitungariki babiana bakukomea, banaweza kusema oh, kuningariki iko na miaka tena. Mwingine anaweza kusema oh, mimi beba bibi njo kwa maana mimi nashindwa kwenda. Mwingine atasema oh, miruza mashamba inafai mbele nyende kwa mashamba. Munayua Bible bote balianza kutafuta maraison. Bwana alikuwa na huzuni, alihuzunika sana, alishirika, alituma batumishi yake na ujumbe, mwende sasa pamapanda njia mbalabala, mwangalie mampembeni fwashi yote mubaite. Njo wakati ni kualika kwa mwisho tukunaita pa sasa. Ule banaita ni nani? Ni ule anashikia neno, ashite acha neno itekala ndani yake. Kwa ule anayeshikia, sawa ni yeye banaita, sawa ni yeye Mungu anaita. Mungu atamuvuta, atamkokota mpaka na pale atakuya. Ile mambo ifanyike leo kwa neema. Amen. Tushimame njoo maombi. Baba aliye juu, na moyo wote tunasema asante njoo ishiku, tunakupikia asante njoo ya neno lako la bei takatifu, tunakupikia asante njuu ya vile unatakatisha, juu ya mwangaza, juu ya ufunulo ya roho yako mpendwa Bwana, unetufanya neema mbele yako. Tunakuomba njuu ya bote bale balilamusha mikono yabo. Mupendwa Mwokozi, ubabariki, ubasamee, ubaokole, ubapokee sawa batoto banaume na banamuke ba Mungu, na bale bote uliita lakini balishinda kulamusha mkono yabo, ubasaidie kwa ajili ya jina lako. Ushache mtu atamu apotee Bwana, lakini okola, hurumia, ubape wokovu wakati yote ya neema ingariki, wakati shiku ya wokovu ingariki, mbele ya ile shiku mkubwa ya kuongopesha Bwana kufika. Mungu mwaminifu, tunakuya na mahitaji yote ya malombi, mahitaji yote ile kunonesha hitaji ya nduku au dada, tunakuomba pamoja. Oh, ujibu, usaidie kila mmoja, jibu maombi yetu, mahitaji yetu ipande kwako kukichi ya buluma. Ujibu, hakikisha neno lako, bariki taifa yako. Mupendwa Bwana, mara ingine tena tunakupikia kisanti pamoja njoo magharibi. Tuliweza kulikumbusha o Mungu na kusema ulitangulia deja kutonesha, unatangulia kuyanjikisha mwanzo njuu tuyue wakati inaanza kufika ya kwamba kumbi wakati inakaribia. Mungu mwaminifu, pokea mashukuru njuu ya neno la banabii, njuu ya mafundisho ya kweli na maufunulo ya kumbingu. Bwana, tunakupikia kisanti vile ulituma mtumishi wako Nabii mwi kizazi yetu njuu ya kutuonesha mamambo ila tukupashi kuyua kwa she wenyewe. Aksanti sana njuu ya ile, njuu ya buluma yako, njuu ya kuonekana kwako kwa neema. Nikuna kusi okoa bote, fungula bote, bariki bote kufuatana na utele ya buluma yako, mujina takatifu ya Yesu. Amina, amina.